Mnamo Novemba 2 mwaka 2020 katika viwanja vya Amani Abeid Karume Zanzibar, ndiyo siku aliyoapishwa rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, akiahidi kuivusha Zanzibar kiuchumi, kudumisha amani, kuleta umoja wa kitaifa, kuondoa rushwa na urasimu, kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma pamoja na mambo mengine mengi. Hivi sasa ametimiza siku 100 ndani ya Ikulu ya Zanzibar. Kampuni ya magazeti ya serikali ya TSN imefanya mazungumzo maalum na Rais Dr. Mwinyi katika Ikulu ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, siku chache zijazo utatimiza siku 100 tangu upewe jukumu hili kubwa la kuiongoza Zanzibar kama rais na kama mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Je, nini tathmini yako ya siku hizi 100, takriban 100 katika kutekeleza majukumu yako kama mkuu wa serikali?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kusema kwamba ndani ya siku hizi 100 kusudio langu ilikuwa ni kutengeneza mazingira yakae sawa, ili tutakapoanza sasa utendaji basi kuwe kuna mazingira ambayo yako vizuri. Na mazingira ninayozungumzia hapa, moja ni swala zima la amani, kwamba nchi iwe na amani, na tukiwa na amani maana yake mambo mengine yataweza kufanyika. Lakini jambo jingine ilikuwa ni umoja wa kitaifa, na ndio maana mkaona kwa makusudi kabisa tumekubaliana na wenzetu wa ACT Wazalendo kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ili tuwaunganishe wananchi wetu, tuwe tuna umoja. Hayo mambo mawili ya amani na umoja ndiyo mambo muhimu sana katika nchi yoyote ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hiyo katika siku hizi 100 baada ya kukamilisha hayo mambo ya msingi kabisa, niliona ni muhimu sasa kuanza kuweka mazingira katika utendaji. Na katika utendaji niliweka mkazo sana kwenye uwajibikaji. Nilitaka wafanyakazi wa serikali wote, wafanyakazi wa umma wote wawajibike, kila mmoja kwa eneo lake, ili kuweza kutoa huduma sahihi, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri katika uwekezaji, ili wawekezaji waweze kuja, tushirikiane nao katika kuijenga nchi. Lakini ukiacha swala la kuwajibika, vile vile nimekemea kwa nguvu zangu zote swala la ubadhirifu, swala la wizi, swala la rushwa katika utumishi wa umma, ambayo ni mambo ambayo kwa kipindi kirefu yamekuwa yakiturudisha nyuma. Wanapokuja wawekezaji wakadaiwa rushwa, unakuta wawekezaji wanaondoka au kusumbuliwa tu na urasimu usiokuwa na sababu. Kwa hiyo mambo hayo manne, la amani, la umoja, la kuwajibika pamoja na kuondoa rushwa na urasimu ambao hauna sababu, ndiyo mambo niliyoyalenga katika miezi hii mitatu au tuseme siku hizi 100 za kwanza. Nashukuru kwamba kwa kiwango kikubwa tumeweza kufanikiwa hayo. Kwa hiyo sasa kazi iliyobaki ni utekelezaji wa yale mambo ambayo ya kimaendeleo ambayo tutayapanga kuyatekeleza.
Katika hizi siku takriban 100 umetumia nguvu kubwa sana kukemea mambo ya ubadhirifu na rushwa. Lakini unadhani ni changamoto gani unazokumbana nazo katika kutekeleza hilo jukumu? Maana ni vita ngumu zaidi, si tofauti na ambavyo mtu anaweza akaichukulia.
Sawa sawa. Vita vya rushwa kwa kawaida vinakuwa vigumu, nategemea hilo, wala sikuwa na mawazo kwamba itakuwa ni vita nyepesi. Ni vita ngumu kwa sababu wanaochukua rushwa wasingependa kuacha kufanya hivyo. Kwa hiyo mapambano yatakuwa makali, lakini tumejipanga vyema kwa kuiwezesha taasisi yetu ya kupambana na rushwa ZAECA kuwapa uwezo zaidi wa kukabiliana na vitendo hivyo. Lakini vile vile tumetaka sasa hata sheria zitazamwe upya ili tuweze kuweka adhabu kali zaidi, ikiwezekana tuweze hata kuondoa dhamana kwa wanaojihusisha na mambo kama haya. Kwa hivyo mapambano ni kweli yatakuwa makali, lakini ukiacha hiyo kuna swala la hapa Zanzibar tunaita muhali. Muhali maana yake ni kwamba kwa sababu sisi Wazanzibari tulio wengi tunajuana, ni ndugu, ni jamaa, unaweza ukaona unamgusa jamaa yako au unamgusa ndugu yako katika mapambano haya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nimeiona itakuwepo, lakini niliamua kwa makusudi kabisa kusema wakati umefika sasa wa kuweka muhali pembeni, kuhakikisha kwamba tunaondokana na madhila haya ambayo kwa kiwango kikubwa ndiyo yanayorudisha nchi nyuma kwa sababu hatuwezi sasa kwenda mbele kutokana na watu kukumbatia masuala mazima ya rushwa.
Katika haya mambo manne ambayo umesema kwamba unataka kuanza nayo katika siku 100 za kwanza, labda ni eneo gani ambalo umeperform vizuri zaidi na labda ndio gani ambalo unafikiri ulipata shida sana kuweka sawa katika haya mambo manne ulioanza nayo?
Niseme tu kwamba maeneo yote haya manne ni kazi inayoendelea, hakuna ambalo limefikia mwisho. Lakini ukiniuliza lipi ambalo limenipa faraja zaidi, naweza nikasema ni hili la pili la umoja wa kitaifa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha tuna amani, lakini kama mnavyojua kwamba amani sio kwamba inaletwa na vyombo, amani inaletwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo nawashukuru wananchi wa Zanzibar kwa kuamua kabisa kwamba sasa tuachane na mambo yanayohatarisha amani, yanayoondosha amani, turudi katika kuleta amani, lakini na vyombo vimefanya kazi nzuri ya kuidumisha. Kwa hiyo mimi najihesabu kwamba kazi tulioifanya baada ya uchaguzi ya kuitana kwenye meza, tukazungumza, tukakubaliana kwamba twendeni tukatengeneze serikali ya umoja wa kitaifa ambayo italeta umoja wa wananchi wetu, nadhani ndio naweza kusema ndio credit kubwa ambayo tume kwa sababu ilikuwa ngumu, si wengi walitarajia kwamba kwa siku chache hizo tunaweza tukapata makubaliano haya ambayo tumekubaliana. Siku za nyuma tumezoea wanakuja watu mpaka kutoka nchi za nje kutupatanisha, lakini safari hii tumeweza kuzungumza sisi wenyewe, tumeona kwamba tuiweke Zanzibar kwanza, tuiweke Zanzibar mbele, hakuna mkubwa zaidi ya wananchi wa hapa. Kwa hiyo tukaamua kwa makusudi, na hiyo ni credit. Sasa haya yaliyofuata ya kuwajibika na mapambano dhidi ya rushwa ni kazi ambayo ndio kwanza imeanza. Hatuwezi kusema tumepata mafanikio makubwa kwa sababu huko tunakokwenda tunataka tuonyeshe kwa vitendo na wananchi ndio waseme kwamba sasa kweli watu wanawajibika, sasa kweli hakuna rushwa.